أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستشهده ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي النبي صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من عذاب النار. آمين يا رب العالمين. Ndugu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiwa tuko katika siku ya kwanza kabisa baada ya mukaddima wiki iliyopita, siku ya kwanza ya kueleza na kusherehesha kitabu cha Imam Nawawi rahimahullah, kitabu cha Riyadh as-Salihin. Leo inshallah ndio rasmi tunaanza, na kama tulivyosema wiki iliyopita kwamba kitabu hichi kina milango na kila mlango umeanzwa na aya na maelezo. Anwani ya mlango wetu wa leo ni babu ikhlas wa ihdar niyya, babu ikhlas wa ihdar niyya, mlango wa kumtakasa Mwenyezi Mungu, mlango wa ikhlas na mlango wa kuhudhurisha nia katika kile ambacho unakifanya. Ukijua anwani hii utajua namna gani akili kali aliyokuwa nao Imam Nawawi rahimahullah alayhi, namna alipokipanga kitabu hichi. Mlango wa kwanza kabisa kaufanya ikhlas na kujiania. Hapo utajua namna gani alikuwa na akili kali, kwa sababu anatueleza ya kwamba kila kitendo utakachokifanya ukiwa huna ikhlas, ukiwa hukuanza kwa ikhlas, kitendo hicho ni bure, hakina faida yote. Kadhalika kila kitendo utakachokifanya ukiwa huna nia njema, kadhalika hakuna kitu. Ukikusudia kusoma ili ukawashindane na watu, kuna kitu. Ukikusudia kusoma ili uwapite watu, uwakoge watu, kuna kitu.
Kwenye
Ukikusudia kusoma ili kujionyesha kwa watu, kuna kitu. Kwa hiyo namna gani Imam Nawawi kaweka mlango wa kwanza ambao kwamba ukimtazama tu unajua kama tu huyu mpangaji wa mlango hii bila shaka ana akili kali sana mpaka akaweza kupanga mlango wako kwa ukiuelewa yale yote yatakayokuja mbele yake yatakuwa mepesi.
Tumeka pale kwenye
Ukiweza kujiamia na ukamsafishia nia Mwenyezi Mungu, nia yako ikuwa ikhlas pekee, kwa maana ikhlas lillahi ta'ala faqat, basi wewe ushafanikiwa duniani na akhera, kwa sababu kile unalofanya utalipwa kwa sababu ya nia yako njema ambayo unayo. Kadhalika ibada zote haziwezi kukubalika bila ya kuwa na nia na bila kuwa na ikhlas. Ndio siri ya mlango huu wa kwanza kabisa kuwa mlango wa al-ikhlas wa nia fi jamii al-a'mal, tena sio nia tu, katika amali zako zote, wal aqwal, kauli zako zote, vitendo vyako, kauli zako, wal Ikiwa kwa mfano anaweza mtu akalala sasa hivi hapa baina maisha akasema najipumzisha, mtu yule akiwa ni mtu dhaki au dhakaa mwenye akili kali, anasema najifundisha na ninanyosha mgongo ili niweze kusimama vizuri inshallah usiku ya mle. Huyu yuko katika ibada kwa sababu ya nia yake. Tofauti na yule ambao anajifunika hivi nimechoka, yule yupo tu apate thawabu. Sasa unaona tofauti ya nia hii na watu wawili tofauti, lakini nia tofauti. Ndio maana akasema wal ahwal, hali tofauti, aqwal vile vile. Aweza mtu kusema neno moja hilo hilo watu wote wakasema, kumbe mtu mwingine nia yake ikhlas, anawaambia watu tafadhali, jamani, pameshaadhiniwa, haiko msikitini, kukaa nje, msiswali, ingia ndani kaswali. Anakusudia kweli kweli wale watu wanaonea huruma wasipate kwa motoni. Na mwingine ataka kuonyesha wale watu kwamba mimi hapa ndo mwenye kujua, ni hamna elimu, ingia ndani yenyewe ujinga ni ndio kaswali, huyo atakujionyesha. Watu wawili amali moja ile, lakini malipo tofauti, malipo tofauti watu wawili hapa. Kwa hiyo Muislamu anapokuwa na nia njema kwa Mwenyezi Mungu na ikhlasi, anakuwa kila kitu chake kinakuwa kimekaa katika mstari na kila kitu atalipwa, na ikhlasi afanyiwe Mwenyezi Mungu, kwa sababu Muislamu atakuwa ajue kwamba hakuna atakayeweza kumdhuru wala hakuna atakayeweza kumnufaisha isipokuwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu tu ndiye wa kusafishiwa nia. Mwenyezi Mungu tu ndiye wa kufanya jambo kwa ikhlas, kwa sababu yeye kwanza anajua unachokikusudia kabla hujakusudia. Ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi sudur, Mwenyezi Mungu anajua kilichofichikana katika nyoyo na kudhihiri kwa macho. Ya moto. Kwa hiyo tunatakiwa sisi sote tulioko hapa tutie nia njema kuanzia sasa. Tunajifundisha kwa ajili ya kuweza kutekeleza ibada kwa Mwenyezi Mungu, kumtekelezea ibada yake vizuri, kumjua mtume wake, kumswalia mtume wake, kuielewa dini yetu, na mwisho kabisa kufanya ibada kama kwa Mwenyezi Mungu ametuamrisha, kama Qur'an inavyotueleza, kul inna salati, Muhammad waambie, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Hii yatakiwa ndio iwe nia yako. Inna salati, hakika swala zangu, na kupiga takbira katika swali na mkusudia Mwenyezi Mungu, sikusudii kumwonyesha mtu wala nani. Wa nusuki, ninapochinja sichinjie shetani wala mpira wala chochote wala kafara, katika Mwenyezi Mungu. Wa mahyaya, maisha yangu yote, nikilala kwa ajili ya Mwenyezi Mungu najipumzisha, nataka kuamka ni Mungu vizuri, nikiamka nikifanya kazi nipate riziki ya halali, Mungu apate kunilipa. Nikijamiana na mke wangu nipate watoto wema watakaosema la ilaha illa Allah. Ni hakadha wa mahyaya, maisha yangu yote, na mwisho wa mamati, mpaka kufa kwangu mimi nataka kuwa kwa Mwenyezi Mungu. Lillahi rabbil alamin la sharika la, hakuna mshirika Mwenyezi Mungu. Hii ndio takiwa iwe nia yetu katika kila kitu, na kama nilivyosema wiki iliyopita kwamba hii ndio amri ya Mwenyezi Mungu, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu dina hunafa, kwani wameamrishwa nini waumini? Wama umiru, hawakuamrishwa jambo jingine lolote, illa liya'budu Allaha, isipokuwa kuabudu Mwenyezi Mungu, mukhlisina lahu dina, tena wamtakasie dini yake. Khalas, ndio tulichoamrishwa sisi. Wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu dina hunafa, wamtakasie dini Mwenyezi Mungu. Wa yuqimu as-salata wa yutu zakata wa dhalika dinu al-qayyim. Hizi ni aya ambazo Imamu Nawawi ameziweka mwanzo wa mlango, kama tulivyosema wiki iliyopita kwamba katika kila mlango Imamu Nawawi ameweka aya, ameziandika aya ambazo kwamba kunasibu na lile somo ambalo anakusudia kulileta. Ilipokuwa mlango huu wa Ikhlas, Imam Nawawi rahmatullahi alayhi, aya za mwanzo katika sura Al-Bayyina, aya ambayo tumesoma wama umiru illa ya'budu mukhlisina hunafa ila akhir aya. Kadhalika aya za pili anasema kwamba lan yanala Allaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Mwenyezi Mungu katika suala zima la ibada ya kuchinja, wanakwenda watu hija wengi sana, wanachinja, kila mtu lazima achinje na kadhalika. Sasa Mwenyezi Mungu anasema hivi, lan yanala Allaha luhumuha, kwa hakika hazimfikii Mwenyezi Mungu nyama mnazochinja, wala dimauha, wala Mwenyezi Mungu sio mzimu wala sio shetani wala sio ushirikina kwamba panatakiwa kwake damu. Mwenyezi Mungu haimfikii damu ile kabisa. Sio kama yule kuku wanachinjwa walafu wakaachiwa papatike, alafu akasema akaelekea wapi, wala sio yule mbuzi wanachinjwa alafu akaachwa damu itoke, maana mashindano wanakunywa damu. Hapana, la lan yanala Allaha luhumuha wala dimauha, Mwenyezi Mungu hana shida kabisa na nyama wala damu za wanyama mliochinja, walakin, lakini yanalu taqwa minkum, kinachofika Mwenyezi Mungu ni uchamungu wenu, uchamungu wenu, nia zenu, uchamungu wenu. Mtu anasema attaqwa hahuna wa ashara ila sadrihi, uchamungu katika kifua, kina cha kifua chake, hicho ndio Mwenyezi Mungu anachokitaka. Angalia, tumeona katika ibada zote tumesema haya kwamba Mwenyezi Mungu, mtu Muislamu atakuwa ibada zake zote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na hata kuchinja vile vile kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na mwisho akaweka tena aya katika sura Ali Imran inasema, kul in tukhfu ma fi sudurikum au tubduhu ya'lamu Allah. Muhammad, waambie wakificha yaliyo katika vifua vyao au wakiyaweka wazi, wengine yako moyoni tunayaficha, wengine wasiyajue, Mungu anayajua. Kuna siri na kuna siri ndani ya siri. Yaani siri ni mimi kuchukua muda wangu nikamwambia, bwana wewe, mimi nafikiria hapa kesho fulani usimpe hela yake. Siri hiyo mimi na wewe ni siri, lakini kuna siri ni hata kabisa moyoni mwangu ambayo sijatamka, nafikiria kesho pesa isimlipe. Mungu yote haya anajua. Ndio maana kwamba in tukhfu ma fi sudurikum, mkiyaficha yaliyo katika nyoyo zenu, hamjadhihirisha kumwambia mtu, au tubduhu, au yaliyo katika nyoyo, lakini ukamwambia mtu vile vile, Mungu anayajua hayo yote. Na hapo ndipo panapokuja ikhlas na nia. Ukimjua yule ambaye unamfanyia amali kwake kwamba hakuna kilichofichikana kwake yeye, basi kwa Allah utamwabudu kwa raha, hakufichi kitu, kwa sababu anajua kila kitu. Wewe mwanadamu una tabia kujidanganya. Sisi wanadamu tuna tabia kujidanganya. Kwa mfano, mtu mmoja aliulizwa na shekhe, wewe bwana, unapomkosea Mwenyezi Mungu hivi unadhania anakuona au hakuoni? Unapomkosea Mungu? Bwana akanyamaza kimya. Shekhe akamwambia tena, ukisema kwamba nadhania Mwenyezi Mungu hanioni, ushakufuru, kwa sababu Mwenyezi Mungu sifa yake ni as-sami'ul basir, anasikia anaona. Sasa ukisema Mungu mimi nadhani ninapofanya mambo yangu, ninapozini, ninapodokoa, ninapoiba, ninaposengenya, nadhani Mungu anakuwa hanioni, ushakufuru. Na ukisema kwamba najua Mungu ananiona, wewe jeuri kweli kweli. Maana unajua kabisa Mungu anakuona, una maasi ya kuone kabisa wazi kabisa, wewe jeuri kweli kweli wewe. Yaani maneno yote mawili ni mabaya, ikabidi yule aliyeulizwa anyamaze kimya. Shekhe ndo akamfafanulia kwamba mwanadamu ni dhaifu, haya anayajua, lakini bado anamwasi Mwenyezi Mungu. Hizi ni aya ambazo zipo mwanzo wa hadithi ambazo tunataka kuingia kuziangalia katika mlango huo. Kwa hiyo lazima tujue kwamba nia ni kitu muhimu sana, na nia ndiyo inayoangaliwa. Nia njema kama tulivyosema wiki iliyopita, mnasaba wa nia njema na amali njema ni kama mnasaba wa roho na kiwiliwili. Roho ni kiwiliwili, roho ikitoka kiwiliwili hakina maana tena, kinafukiwa chini, hakina faida tena. Mtu atatukuzwa, aogopwe, apewe kila wadhifa na kila utukufu apewe, maadamu ni kiwiliwili na roho mzima. Lakini mtu yule yule roho ikitoka tu, Uende wakakikoshe, hawezi kusema kitu, hawezi kutikisika, hawezi kusema unaniumiza hivyo, hawezi chochote, hawezi kusema chochote. Na mwisho wanakifikia chini, wanachukua mchanga chungu zima wanafikia chini, kile kiwiliwili hakina maana tena, kwa sababu kimekosa roho. Sasa rudi katika amali zetu. Amali zetu zikikosa nia njema zinakuwa hazina faida, ni kama kiwiliwili ambacho hakina roho, nguo. Amali zetu zikikosa nia iliyokuwa njema ni kama kiwiliwili ambacho hakina roho, hazina faida zozote mbele ya Mwenyezi Mungu, bure bila heshima. Imekuja katika hadithi ya Ahmad na Tirmidhi na Ibn Majah kwamba Mtume anasema innama dunya li arba'ati nafar, hii dunia hii yote, kila watakuwa na dunia nzima watu wa namna nne, namna nne zikamate hizo namna nne. Namna ya kwanza, abdun razaqahu Allahu malan wa ilman. Namna ya kwanza, mtu ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amempa mambo mawili, amempa mali akampa na elimu. Abdun razaqahu Allahu malan wa ilman, Mwenyezi Mungu mtu kampa mali na kampa elimu. Sasa fahuwa yattaqi fihi rabbahu, anatumia mali yake na elimu yake kwa kuogopa Mungu, kwa maana kwamba anatoa zaka, anaswali, maanake ndio kutumia mali kwa anatoa sadaka, anasaidia watu kwa mali yake, na elimu yake nayo anaitoa, anasomesha, anasaidia walimu, hakadha anatumia vitu viwili kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wayasilu fihi rahimahu, na mali ile ile anawapa jamaa zake, kwa sababu ndio kutumia mwenyewe. Wayarjau lillahi fihi haq, anajua kila haki ambayo Mwenyezi Mungu ameweka katika mali yake ya kuitumia. Fahadha biafdali manazil, mtu kama huyu yupo katika level ya juu kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu, mtu wa kwanza. Mtu wa pili, wa abdun razaqahu Allahu ilman wa lam yarzuquhu mala. Mtu wa pili yule ambaye Mwenyezi Mungu kampa ilmu, amesoma mashallah, anajua halali haram, anajua lipi jema lipi baya, anajua ipi sunna ipi fardhu, anajua ipi mubah, anajua ipi hivi hivi, kila kitu anakijua, lakini maskini hana kitu, ana ilmu tu. Mtu kama huyu fahuwa sadiqun niyya, mtu huyu akawa na nia ya njema, kwa sababu kasoma ilmu, kwa hiyo anajua nini maana ya nia katika amali. Amali zake zote nia inakuwa ni njema, kwa sababu yeye kasoma. Mtu huyu yakulu akasema, lau anna li mala, lau anna li mala, ingekuwa mimi nina mali, la amiltu biamali fulani, ningefanya amali kama yule fulani aliyepewa mali na ilmu. Yani mtu wa kwanza kapewa mali na ilmu, kwa maana kwamba kajenga misikiti na kuwa anasomesha, kajenga madaris na walimu wa chuoni, anapeleka watu hija, anapeleka watu umra. Huyu anafanya mambo mawili, ana ilmu na ana mali. Huyu wa pili yeye hana mali lakini ana ilmu, lakini ana kitu kinaitwa nia saliha, nia njema. Anasema kwamba Mwenyezi Mungu kama angenipa mali ningefanya kama fulani. Basi Mtume anasema hivi, fa huwa biniyatihi fa ajruhu sawa'un. Huyu maskini kwa sababu ya hii nia yake tu anapata thawabu kama yule tajiri. Si mnanielewa ndugu zangu? Mnanielewa? Hadithi imetaja watu wanne, lakini kwa sababu sisi tuko katika mlango wa nia imetaja wawili tu tunamkusudia na mfano wake. Wengine wawili sitataja kwa sababu itachukua muda. Mtu mwingine ambaye hakukuwa mali na hakukuwa elimu, mwingine akapewa elimu, akapewa mali hakukuwa elimu. Hatuwataji hawa, tunataja yule ambaye kapewa mali na elimu na anafanya kweli kweli anatakiwa, na yule ambaye kwa maana elimu lakini hana mali, anasema kwamba wallahi mimi kama Mwenyezi Mungu angenipa elimu, mimi angenipa mali, basi ningefanya kitu kama yule fulani anafanya vile. Huyu Mtume kasema ujira wake sawa sawa. Fikiria wewe, mtu ambaye kajenga msikiti kama wa Mtoro au kama wa Maamur, na yule mwingine kakaa pembeni na mstaafu wake, yeye hana uwezo wote, lakini kwa nia yake akalipwa kama yule, unafikiri atakuwa vipi? Si mnanielewa ndugu zangu? Na pengine inawezekana yule aliyojenga msikiti wa Maamur au huu wa Idrissa aliyojenga, pengine katika kujenga jenga kule kuna ingia kiaria, kuna zikaingia maji ambayo ya haramu na jambo kubwa ndani yake, Lakini huyu mwenye nia njema Mtume kamsafisha, hana cha haramu wala nini, analipwa 100 juu ya 100 kama kajenga msikiti fulani. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya nia njema. Kwa hiyo nia njema ni tabibu, inatengeneza kila kitu, na nia mbaya huharibu kila kitu katika ibada na amali za mja. Kadhalika wakati wa masahaba kulikuwa na watu chungu zima ambao walikuwa wako physical fit, wako vizuri kiwiliwili, walitamani kwenda vitani, lakini kwa sababu hawakuwa na mali ya kwenda kule, hawakuwa na vipando, hawakuwa na ngamia wala farasi wa kuwafikisha kule, wala hawakuwa na mikuki wala cha kupigania, wakabakia Maka hali ya kuwa wako kwenda vitani, wakalia wale mabwana, mimi fulani wa kuachwa nyumbani, mimi vita kama hivyo watu wanapata katika jihadi, mimi nimekaa nyumbani. Wallahi, Mungu angenipa mimi ningekuwa na farasi au ngamia, pasingeniweka. Mwenyezi Mungu tumesema wale walilipwa kama wamekwenda, walilipwa kama wamekwenda. Ndio tunasema kwamba wala ala alladhina idha ma atauka tahmilahum, hapana ubaya kwa wale ambao kwamba wanapokuja kwako Muhammad, bwana Mtume, mimi sina kitu lakini nataka unipe cha kuendea, ukinipa farasi mimi na mkuju wangu, mimi niko njiani. Mtume anaangalia, da, hakuna kitu, watu washachukua kila kitu. Mwenyezi Mungu anawaondolea udhuru, anasema katika sura At-Tauba aya 92, wala ala alladhina idha ma atau, hakuna ubaya wale ambao kwamba watakapokujia litahmilahum, ili kuwabeba. Qulta, Mtume akawaambia, la ajidu ma ahmilukum alayhi, wallahi sina cha kukupeni cha kuweza kukuchukueni mkaja vitani. Tawallau, masahaba wale wakaondoka wakageuka, wa ayunuhum, na hali ya kuwa macho yao tafidhu min ad-dam'i, wanalia machozi, wanaume wazima majibaba, masahaba wa Mtume wanalia, wanalia nini? Wamekosa kitu cha kwenda vitani. Hazanan, kwa huzuni, alla yajidu ma yunfiquna, wamekosa cha kutoa mpaka watalia. Mwenyezi Mungu baada anawalipa full rewards, anawalipa kama wametoa. Kwa sababu gani? Walikuwa na nia njema. Huu ndio mlango wa nia, sio kitu kidogo kwa Muislamu. Yametokea haya, anasema Mtume, imekuja katika hadithi Anas ibn Malik, hadithi ya Imam hadithi ya Imam Bukhari, hadithi ya Imam Muslim hadithi nambari 1911. Anas ibn Malik anahadithi anasema kwamba Anasema kana fi ghaza, Mtume alikuwa katika vita, faqala, Mtume akasema inna bil madinati aqwaman ma sirtum masiran wala qata'tum wadiyan illa kanu ma'akum. Nyie mko vitani hapa, mnapigana vita katika vita vya Tabuk, tambueni kwamba huko Madina kuna watu aqwaman, kuna watu, lakini kila mnalolitenda, Mtume anasema ma sirtum masira, hamkati masafa, wala qata'tum wadiyan, wala hamkati jangwa, illa kanu ma'akum, isipokuwa wao wako pamoja na nyinyi kiroho. Qalu ya Mtume akasema, masahaba akasema, nani hao wa huko Madina, mbona hatuwaoni? Unasema kuna watu wako pamoja, mbona hatuwaoni? Mtume akasema wa hum bil Madina, wako Madina, lakini habasahumul udhuru, ni udhuru zimewashika zimewazuia, lakini kwa sababu ya nia zao wako pamoja na nyinyi katika ujira. Angalia, watu wako vitani, wanapigwa mapanga, wanaua na kuuawa, wengine wako nyumbani, lakini wanalipwa full kama mtu yuko vitani. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya nia. Nia na ikhlas. Sio hivyo tu, nia ina play part kubwa katika maisha. Wakati mwingine mtu anaweza kuomba jambo kwa Mwenyezi Mungu, kama ni kweli Mungu anamlipa jambo ambalo kwamba katika akili ya kibinadamu haliwezekani. Si mnanielewa? Si ndugu zangu? Jamani, hii si khutba ya Ijumaa, hii ni darsa. Una haki ya kusema nimesijafahamu, shekhe, rudia, ilikuwaje? Uliza hiyo.